Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji ni kati ya maeneo ambayo yana utajiri mkubwa wa mali asili. Hapa ni mahali ambapo kunapatikana gesi asilia yenye thamani ya takribani dola bilioni 60. Lakini hili ni eneo ambalo limekuwa ni tishio kubwa kwa usalama na maisha ya wananchi wengi nchini Msumbiji kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara yanayofanywa na vikosi vya kigaidi. Katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, zaidi ya watu 2400 wameuawa kikatili na makazi yao kuchomwa moto. Takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi zinaonyesha kwamba zaidi ya watu 400,000 wameyakimbia makazi yao. Itakumbukwa kwamba mwaka 2019 jimbo la Cabo Delgado lilikumbwa na mafuriko yaliyosababisha maafa makubwa kwa watu na mali zao. Leo hii wananchi wa Msumbiji, kama ilivyo sehemu nyingine za dunia, wanapambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko kwa nafasi mbalimbali ameonyesha upendo na mshikamano wake wa dhati kwa watu wa Mungu nchini Msumbiji, lakini kwa namna ya pekee na wananchi wanaoishi kwenye jimbo la Cabo Delgado. Tarehe 18 Desemba 2020 Baba Mtakatifu amekutana kuzungumza na Askofu Luiz Fernando Lisboa wa jimbo Katoliki la Pemba nchini Msumbiji kwa muda wa dakika 40. Baba Mtakatifu amesikiliza matatizo, changamoto na fursa zilizoko jimbo Katoliki la Pemba katika mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Baba Mtakatifu amekuwa akifuatilia kwa makini hali tete ya jimbo la Cabo Delgado sanjari na kusaidia maeneo haya kwa hali na mali. Itakumbukwa kwamba kauli mbiu iliongoza hija ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisko nchini Msumbiji kuanzia tarehe 4 hadi 6 Septemba 2019 ilikuwa ni matumaini, amani na upatanisho. Baba Mtakatifu katika hotuba yake alipenda kuonesha uwepo wake wa karibu, upendo na mshikamano na familia ya Mungu nchini Msumbiji kutokana na majanga asilia. Alikazia umuhimu wa kujenga amani na upatanisho wa kidogo, mchakato wa maendeleo fungamani ya binadamu sanjari na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Baba Mtakatifu aliwashukuru watu wa Mungu nchini Msumbiji kwa mapokezi na ukarimu waliomwonyesha wakati wa hija yake nchini humo. Aliwapongeza kwa utajiri wa utamaduni, uoto wa asili, furaha na matumaini ya watu wa Mungu nchini Msumbiji. Aliwashukuru wadau wote waliojisadaka ili kupiaisha tena mchakato wa amani na upatanisho nchini Msumbiji. Baba Mtakatifu Francisko tarehe 23 Agosti 2020 mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, kwa mara nyingine tena alipenda kuonesha uwepo wake wa karibu kwa watu wa Mungu nchini Msumbiji na kwa namna pekee wale ambao wako Cabo Delgado, kaskazini mwa Msumbiji, wanaoteseka kutokana na vitendo vya kigaidi kimataifa. Baba Mtakatifu anasema amewataja watu wa Mungu nchini Msumbiji kwa kukumbuka hija yake ya kitume nchini humo kuanzia tarehe 4 hadi 6 Septemba 2019 iliyoongozwa na kauli mbiu matumaini, amani na upatanisho. Baba Mtakatifu Francisko, kwa kuguswa na mateso ya wananchi wa Msumbiji, hivi karibuni alimpigia simu Askofu Fernando Lisboa wa jimbo Katoliki la Pemba, Msumbiji, ili kumfariji na kutaka kuonesha uwepo wake wa karibu kwa watu wa Mungu nchini humo. Alisema anafuatilia matukio yote ya Cabo Delgado kwa wasiwasi mkubwa na kwamba daima amewaweka katika sala zake. Katika hali ngumu na wasiwasi wa maisha, kame wasisite kumpatia taarifa mapema. Fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu ni kiini cha habari njema ya wokovu inayopaswa kutangazwa na kushuhudiwa kwa watu wa mataifa. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.